Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashraf khalqillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu Islam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo kama kawaida tunaendelea na maudhui yetu ya tadabbur alquran alkarim au tafakkur alquran alkarim, kuifanyia mazingatio na tafakuri Qur'ani tukufu. Jinsi gani tukaifanyia tafakuri, jinsi gani tukaifanyia mazingatio Qur'ani tukufu. Alhamdulillah, tumehifadhi Qur'ani, baadhi yetu tumehifadhi Qur'ani nzima juz 30, baadhi juz 20, baadhi juz 10, baadhi 5, baadhi moja, baadhi wamehifadhi sura moja moja. Lakini je, kile ambacho tumekisoma tunakifanyia kazi? Je, tunajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia nini katika kile ambacho tunakisoma? Au tunasoma tu mradi tunasoma? Tunaona katika vipindi vilivyopita kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawafundisha masahaba aya 10. Hawazihami kwenda aya 10 zingine isipokuwa wamejua hasa undani wa aya zile, ndio anawafundisha 10 zingine. Sasa ikiwa masahaba walisoma hivyo kwa maana ya usomaji wa kimazingatio, je, sisi tunasoma hivyo? Na kutokosoma Qur'ani katika mfumo huo ndio umetufanya leo Qur'ani iwe mbali na sisi. Lakini tuna vitu vingi sana ambavyo vile vile vinatuzuilia tusiweze kuifanya Qur'ani iweze kuingia katika mioyo yetu na tuweze kuifanyia mazingatio. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-A'raf aya 179 anasema lahum qulubun la yafqahuna biha wa laqad dhara'na li jahannam kathiran min al-jinni wal-ins lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah anasema hakika nimeijaza Jahannam, tumeijaza Jahannam, imejaa watu wengi na majini wengi wamejaa katika Jahannam. Kwa sababu gani? Lahum qulubun, wana mioyo, la yafqahuna biha. Kwa tuifanye mioyo yetu iweze kutafakar, iweze kufahamu Qur'ani. Na katika vitu ambavyo vinazuilia Qur'ani kuweza kuingia, kwa sababu unaweza kushangaa, mbona mimi nasoma, mbona tafsiri najua. Unaweza kujua tafsiri lakini usijue muradi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ile aya unayoisoma. Tumeona hata zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya watu wamekaa katika darasa la Mtume mpaka Mtume sallallahu anamaliza darasa, wanaondoka, kisha wanauliza wenzao, hivi pale kasemaje Mtume pale, ile maana yake nini? Kwa maana wamekaa lakini hawajaelewa. Sasa katika vitu ambavyo vinazuilia Qur'ani kuweza kufanya kazi au Allah Subhanahu wa Ta'ala kukasirika na kuizuilia Qur'ani isiweze kuingia katika nyoyo zetu ni kibri, kiburi. Kwa lugha ya Kiswahili kinaitwa kiburi. Na katika hadithi amepokelewa na Abdullah bin Mas'ud, Allah Subhanahu wa Ta'ala muiradhi, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, hatoingia peponi, hatoingia peponi yule ambaye imekuwa katika moyo wake kuna hata chembe ndogo ya kibri. Mtu ambaye katika moyo wake kuna chembe walau kidogo ya kibri hatoiona pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vibri vya aina nyingi. Kuna kibri ya mali, kuna kibri ya elimu, kuna kibri ya cheo, kuna kibri ya uzuri, ukajiona we ni mzuri kuliko wengine, eh? Lakini uzuri ule hujui kwamba hujauomba, Allah ndo amekupa, lakini kuna mwingine mzuri kuliko wewe. Na unayemwona wewe sio mzuri, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri, na kwa wengine ni mzuri vile vile. Ukijiona una mali, basi wapo wenye mali ziada yako. Ukijiona elimu, wako wenye elimu zaidi yako. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea visa mbalimbali vya watu tofauti tofauti. Katuelezea visa vya watu wenye nguvu waliopita, visa vya watu wenye mali waliopita, Visa vya watu wazuri waliopita ili tupate mazingatio na mwisho wao ulikuwaje, na vitu hivyo havikuweza kuwazuilia na baadhi yake viliwaangamiza. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hamuingizi peponi mtu ambaye ana chembe ya kibri. Faqala rajulun, bwana mmoja akasema kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbahu hasanan wa na'lahu hasanan. Ya Rasulullah, mtu anapenda kuona nguo yake nzuri, viatu vyake vizuri. Je, na hiyo ni kiburi? Mtu kupendeza, kuvaa vizuri, je, hiyo ni kiburi? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akasema, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda uzuri. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda upendeze, uwe nadhifu. Hata kama hauna kitu, kuwa nadhifu, ndio Mwenyezi Mungu anakupenda hivyo. Wanasema Waswahili, umaridadi unaficha umaskini. Leo hii sio kama wewe ni maskini basi ndio unajiweka kimaskini maskini, unavaa vibaya, unakaa sehemu mbaya, sehemu ile sehemu uliyopo ile ile, hebu isafishe kuone nguo yako hiyo, ifue, inyooshe, ivae, afuona. Sio lazima upate vitu vya gharama. Kwa hiyo huyu sahaba alielewa kwamba inawezekana kuvaa vizuri na kupendeza ni kiburi. Mtume akamwambia hapana, hakika Allah ni mzuri na anapenda kuona mambo mazuri. Lakini Mtume salama akatafsiri sasa maana ya kiburi, akasema al-kibru bataru al-haq wa ghamdu an-nas, kiburi ni kuipinga haki na kuwadharau watu. Kuwadharau watu. Kwanza kuipinga haki ambayo inamuijia mtu akaona lakini vile vile kuwadharau watu. Sasa sisi mangapi tunayapinga katika haki? Inakuja Allah anasema acheni hiki, wewe unafanya. Usikurubie hiki, wewe unakurubia. Haya, kwenye kudharau watu ndio hivyo sasa, kutokana na cheo chako, uzuri wako, mali yako, unaona wengine. Bali kuna baadhi ya watu hataki hata kukaa jirani na yule ambaye yuko chini yake kidaraja, lakini wote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wako sawa sawa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kuhusiana na kibri ndani ya Qur'an al-Karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-A'raf aya 146 anasema sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, nitaondoa ishara zangu, nitaondoa aya zangu, nitaondoa alama zangu kwa wale ambao wanafanya kibri juu ya ardhi bila ya haki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataondoa. Hawezi kukuacha ukae na kitabu chake katika kifua chako halafu bado una kibri. Hapana. Sa'asrif an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, nitaondoa ishara zangu, nitaondoa alama zangu, nitaondoa aya zangu kwa wale ambao wanafanya kibri juu ya ardhi bila ya haki. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, na wakiona aya, kila aya wakiona hawaiamini, wakiona ishara za Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaziamini, kwa maana hawazifati, hawana mpango nazo. Allah anasema pombe ni haram, pombe ni najis, watu wanakunywa. Allah anasema zina haifai, watu wanazini, uzinzi. Allah anasema hicho hakifai, watu wanafanya. Akasema wa in yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila, wakiona njia ya uongofu hawaifati abadan. Wa in yarau sabila alghayyi yattakhidhuhu sabila, lakini wakiona njia ya upotovu wanaifata. Hiyo ndio hali hiyo, ni ishara kubwa ya kibri, kwamba unamfanyia kibri hata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikwambia ufate ufati, atakwambia usifate, wewe unafata. Allah akasema dhalika biannahum kadhabu biayatina, wamekuwa hivyo kwa sababu wamezipinga aya zetu, wamezipinga ishara zetu. Wakanu anha ghafilin, na wamekuwa kwenye aya hizo wameghafilika nazo. Kwa hiyo kiufupi, ndugu zangu, kibri ni kitu hatari sana kwa kiumbe, hasa binadamu na majini, kwa sababu majini na yatahesabiwa. Kibri ni kitu hatari sana. Kibri kinamzuilia mtu kuweza kufahamu haki. Kibri kinakuzuilia Qur'ani kuweza kuingia katika moyo wako. Na kama nilivyosema kwamba kuna aina za kibri.
Kuna kibri kufanya kibri Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kama hivyo. Allah anasema fanya hivi, wewe ufanye. Kile ambacho kasema msifanye, wewe unafanya. Hicho ni kibri. Kuna kibri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kuna mambo amekataza, kuna mambo ameelezea, lakini kuna mwingine akakataza, wewe unafanya. Kuna mwingine amesema usifanye, wewe unafanya. Mwingine akasema fanya, wewe haufanyi. Na kuna kibri kwa watu sasa wenzako walikuzunguruka, kutokana na ile hadhi ulionayo unaona hawafai. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-kibru bataru al-haq wa ghamdu an-nas. Kibri ni kuikataa haki na vile vile kuwadharau watu. Kutokana na wakati ulionao, ningeomba leo tuishie hapa katika maudhui ya kibri. Kama una chochote cha ziada kuhusiana na mambo ya kibri, naomba utuandikie, utuelezee, kwa sababu maudhui hii ni pana na sisi tupate faida zaidi. Lakini kama una swali, tuandikie katika comments hapo chini kwenye YouTube yetu. Vile vile jitahidi video hii na zinginezo zishare kwa watu mbalimbali, lakini subscribe ili ziweze kuijia kwa wale ambao bado hawajaingia katika channel yetu. Nikutakieni Ijumaa iliyokuwa makbul, na Allah Subhanahu wa Ta'ala apokee ibada zetu sote kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Darasa hii inaendelea, tukutane wiki ijayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.